Katika utaratibu wetu wa kila Alhamisi, na alhamdulillah tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwezesha hilo. Tunamuomba atuwafikishe ku yaliyokuwa ya sawasawa na kukumbushana na tuweze kukumbushika yale yaliyokuwa ya sawasawa. Leo itakuwa ni darasa ya mwisho kabisa katika sura hii, Suratul Fussilat, kuanzia pale mwanzo wa juzuu, yani ilaihi yuraddu. Zipo aya kama 4-5 hivi tunazozimalizia wiki kabla ya wiki iliyopita kwa sababu ya mazingira tuliyokuwa tunayo, lakini pia wiki iliyopita tulikuwa tupo katika sikukuu ya Eid al-Fitr, Eid al-Adha. Kwa hiyo ikawa baadhi yetu tupo katika kushughulika au tupo na vijana wetu, kwa hiyo ikawa inatuwea pengine uzito, tukaona tuahirishe tumalizie wiki hii. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ilayhi yuraddu ilmu as-sa'a wama takhruju min thamaratin min akmamiha wama tahmilu min untha wala tadau illa bi'ilmihi wa yawma yunadihim aina shurakai qalu adhannaka ma minna min shahid. Mashekhe wanasema baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kutuambia man amila salihan, mtu yeyote yule atakayefanya amali njema, falinafsihi, basi wema huo utamrejea mwenyewe kwa faida yake yeye mwenyewe, haiwi kwa faida. Waman asaa, na pia mtu ambaye atakayekuwa ameifanyia ubaya nafsi yake, basi pia fa alaiha, ubaya huo utamrejea yeye mwenyewe. Hakuna mtu yoyote ambaye kwa mabaya aliyoyafanya mwingine yakamfika mwingine, kama katika sura nyingine Allah anavyoeleza, wala taziru waziratun wizra ukhra, hakuna mtu atabeba mzigo wa mwenzie. Tena wa in tad'u muthqalatun ila himliha, hata kama yule aliyekuwa amezidiwa na mzigo ataita na kulalamika na kutaka mtu amsaidie, la yuhmal, hakuna mtu atakayebeba mzigo wa mwenzie, wala ukana dha qurba, hata kama akiwa ni jamaa yako. Hapa leo tunasaidiana, mtu akikamatwa, kijana wako, mzee wako, rafiki yako, ndugu yako, unajua kosa amefanya, lakini utafanya ala kulli hali au katika hali ile ambayo aliyokuwa ametiwa mkononi. Lakini kule kwa Allah subhanahu wa ta'ala hakuna mtu wa kumsaidia mwenzie, kila mmoja atakuwa anashughulika yeye mwenyewe. Kwa hiyo mashekhe wanasema pia Allah akamalizia ma rabbuka, wala hakuwa mola wako bidhallami lilabidi, mwenye kumdhulumu, kuwadhulumu waja. Kwa hiyo kana kwamba vile baada ya kueleza hivi nasema fakaanna sailan, kana kwamba kuna muulizaji au kuna mtu anaweza akauliza, wa mataa yakunu dhalika alyawm, mbona haifiki hiyo? Itakuwa siku gani? Kila siku, kesho kesho, itakuwa lini hiyo siku ambayo watalipwa watu, watafanya hivi eh? Basi Allah subhanahu wa ta'ala fabayana, akabainisha kwamba anna maarifata dhalika alyawmi la ya'lamuhu illa Allah, uhakika siku yenyewe biaini, kwamba siku yenyewe kuwa ni siku gani tukio hili kutokea, Allah subhanahu wa ta'ala ndo anatubainishia hapa kwa kutuambia ilaihi yuraddu ilmu saa, kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo kwenye ujuzi. Mtu akitaka kujua siku ya kiyama, yuraddu ilmu saa, majibu yote yanarejeshwa kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wahdahu ilmun, ndio mwenye ujuzi wakati saa, lini itakuwa siku ya kiyama, la ya'lamuhu ghairu, hakuna mtu yote anayeweza kujua. Kilichokuwepo ni alama tu tulizobainishiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, lakini pia zipo zingine alizozitaja Mtume sallallahu alayhi wasallam zilizo mashuhuri zinafahamika kwamba ikikaribia wakati kama ilivyo katika aya akhrajna lahum dabbatan min al-ardi tukallimuhum anna an-nasa kanu biayatina la yuqinun. Takapofika wakati wa kiyama, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema akhrajna lahum dabbata, tutamtoa mnyama, tutampeleka mnyama ambaye yukallimu nnasa, atakuwa anawasemeza watu, tena anaongea kwa lugha ambayo watu wanaelewa kabisa kwamba anna nnasa kanu biayatina la yuqinun, watu walikuwa katika aya za Mwenyezi Mungu haziyakinishi. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amejua kufika siku ya Kiyama. Lakini
Sheikh Suleiman, husikiki
sisikike
hapo? Unasikika sasa.
kama ambavyo ilivyokuwa katika sura nyingine, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allaha indahu ilmu saa, kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio kuna ujuzi wa kujua lini kitakuwa kiyama. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka sisi tufanye wema kwa faida zetu, kwa faida zetu sisi wenyewe, na yule ambaye atakaamua kupuuzia akafanya mabaya, basi ubaya utamrejea yeye mwenyewe. Lakini lini siku hiyo ya kufikiwa na ubaya wake aliyofanya mwenyewe au mema yale aliyojiandalia yeye mwenyewe, lini itakuwa siku hiyo? Ila Allah, ilmuhu ila Allah, ilmu yake iko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hatuna shaka jambo hili litatokea, lakini tu siku Allah Subhanahu wa Ta'ala ameificha kwetu ili tuweze kuchukua hatua na tusijipe muda, kila mmoja asije akajipa muda kwamba lini itakuwa hiyo siku. Kwa hiyo ilaihi yuraddu ilmu saa wama takhruju min thamaratin, na wala halitoki tunda, hayatoki matunda min akmamiha, katika fumba zake zile. Maanake matunda yanavyotoka yanatoka katika fumba fulani, yani katika ganda lile, ili kuchomoza hakuna anaweza kujua lini litatokea lile isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio anajua. Yani hakuna ambaye anaweza kujua, yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo anajua lini litatoka ile. Wewe utaenda tu, wewe ndo mwenye mazao yako pale, utaishia kuangalia tu kwamba hii itachanua hivi sasa hivi itatoka, lakini kila siku ukienda unaona bado. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika jumla ya ujuzi wake, wama tahmilu min untha, na wala habebi ujauzito mwanamke au kiumbe cha kike, akiwa mwanadamu au akiwa kiumbe yote mwingine yule ambaye anayezaa, mwenye sifa ya kuzaa, kiumbe cha kike kikabeba ujauzito, basi wala tadau, wala hakizai hicho kiumbe cha kike kile kilichobeba, illa biilmi, ila kwa ujuzi wake. Vyote viko ndani ya ujuzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wama fil arhami, katika ile aya ya khamsu, mambo matano ambayo katika ujuzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia na hili lipo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua kilichobebwa na mwanamke kwanza kimebebwa nini, kitazaliwa vipi, kitazaliwa lini na kitaishi kwa muda gani, kitazaliwa kiko hai, kitazaliwa kimekufa. Basi hayo yote yapo katika ujuzi wake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anafahamu kila kitu. Baada ya kutuelezea uwezo wake huo, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea pia hali itakavyokuwa watu watakavyoitwa, yauma yunadihim, na siku wataitwa wale waliokuwa wakaidi, washirikina wanaomshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wataitwa waambiwe, aina shurakai, wako wapi washirika wangu mliokuwa mnanishirikisha huko nyuma? Waleteni hapa leo wawatetee, waleteni hapa leo wayafanye yale ambayo mliokuwa mnategemea wayafanye. Qalu, watasema adhannaka, tunakutangazia kwa kweli, ma minna min shahidi, tunakutangazia kwa hakika kabisa, alyauma, kwamba bi anna laka, kwamba hakuna mshirika kwako wewe, hakuna yoyote, ma minna man yashhadu alyauma, hakuna yoyote ambaye leo hii ataweza kudhihirisha na kutoa ushuhuda kwamba wewe una mshirika.
Kwa hiyo hayo tulikuwa tunafanya kwa jeuri zetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea mazingira atakavyokuwa huko. Watu lazima watambue katika bahari chafu wanazoogelea za ushirikina, kuabudia mizimu, masanamu, makaburi na nini na nini, vyote watu wanavyoviabudia, basi kila mmoja atakuja kukikana kile alichokuwa anakiabudia na kusema leo tunakutangazia kwamba ma minna, hakuna mwenye uwezo wa kutoa ushuhuda wowote. Zaidi ya yote, wadhalla anhum ma kanu yad'una min qabl, vitawapotea, vitakuwa mbali na wao, vitawapotea kabisa na kuwaruka, hawavioni, na hata lau kama wangeviona kwamba havina uwezo wa kuwasaidia. Kwa hiyo wadhalla anhum, vitapotea kwa wao, ma kanu yad'una min qabl, vile walivyokuwa wanaviabudu kabla, vyote vitapotea, mtu havijui, havikumbuki na hawaoni. Wadhannu, na watayakinisha watu siku ile, ma lahum min mahis, hakuna kwao kwa kukimbilia zaidi ya kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio hapa watakapokuwa watu wanapiga kelele kumwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba hum yastarikhuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Allah Subhanahu wa Ta'ala, tupe muda tukafanye amali njema, kwa sababu tushaona uhalisia namna ulivyo. Sami'na, tumeona, tumesikia, wa absarna, na tumeona. Kwa hiyo tupe muda tukayafanye yale ambayo yalikuwa sawa sawa. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala atakapokuja kutuambia awalam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkaru, awalam nu'ammirukum, hatukuwapa umri, ma yatadhakkaru fihi man tadhakkaru, anayekumbushika, umri ambao ana uwezo wa kukumbushika mwenye kukumbushika. Hatukuwapa umri kila mmoja hapa kati yetu sisi tu hapa tuliko hapa, ukimwambia wewe bwa mdogo hawezi kukubali kuitwa yeye bwa mdogo. Kila mmoja anajinasibu kwamba yeye ni mkubwa kuliko mwingine katika sisi sote hapa. Kila mmoja anataka kujionesha yeye ni mkubwa katika hali ya kawaida, kwamba wewe wajuzi tu, wewe wa hivi tu. Sasa awalam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, hatujawapa umri ambao anakumbushika mwenye kukumbushika. Umri umeishi miaka mingapi? 30, 40, miaka mingapi umekaa wewe eh? Wajaakumun nadhiru, zaidi ya yote wajaakumun nadhiru, na wamewajia waonyaji. Waonyaji wengi, mitume wamekuja kila mwaka hapa mfungo sita tu watu watafanya maulidi, watu wa maulidi watafanya. Ala kuli hali, wajaakumun nadhiru, aina mbalimbali za waonyaji, vitabu vya Mwenyezi Mungu vipo, mashaikh wanatukumbusha katika vitabu hivi. Kwa hiyo hivi ndivyo namna ambavyo watu watakavyokuwa watayakinisha kwamba ma lahum min maish, hapana pa kukimbilia isipokuwa kwa Allah. Na kwa hiyo ndio kumuomba Allah tupe muda walau tara idhil mujrimuna nakisu ruusihim inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na farjina na'mal salihan. Kwa hiyo hakuna fursa hiyo huko. Kwa hiyo watu tujirudi hapa hapa, na ndio tunakumbushana kwamba kama mtu tuna jamaa zetu sisi wenyewe, kila mmoja ajihamasishe yeye mwenyewe na jamaa zake, kama ambavyo Allah anavyotuambia ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara alayha malaikatun ghiladun shidadun la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mmeamini, qu anfusakum, zikingeni nafsi zenu ninyi wenyewe kila mmoja, wa ahalikum, na jamaa zenu, zikingeni nara na moto, moto ambao wakuduha nnasu wal hijara, kuni zake ni mawe na watu. Tena alaiha malaikatun, kuna malaika juu yake wasimamizi, ghiladhun shidad, wenye nyoyo ngumu, wenye nyoyo ngumu kabisa. Sasa katika hali ya namna hiyo ndo tunakumbushana, tunafundishana kama hivi ya kwamba huu ndo wakati sasa wa kujirudi kule kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukijirudi kule itakuwa haitusaidii. Ma lahum min, hakuna pa kukimbilia siku ile kwa Allah, lakini haisaidii kukumbusha kwetu kule. Yauma yatadhakkaru linsanu, siku atakumbuka mwanadamu, lakini wa anna lahu dhikra, itasaidia wapi kukumbuka kwake siku ile? Muda umeshaenda kabisa, siku zimeshapotea. Kwa hiyo tujikumbushe hapa wakati huu tulionao. Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea tabia za kibinadamu. La yasamu linsanu min duai lkhair, mwanadamu hachoki kuomba mazuri kila kukicha.
Mwanadamu anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ampe mazuri. Ndio maumbile yetu, kila mmoja, mimi, yule mwingine, yote anayeomba kazi bora yenye mshahara mkubwa, anayeomba grade kubwa, anayeomba pesa, anayeomba si biashara yake ifanikiwe, anayeomba hivi, kila mmoja. La yasamu linsanu min duai lkhair, haachi, hachoki mwanadamu, hachoki mwanadamu kuyaomba yaliyokuwa mazuri mengi tu, ikiwa mali, afya, cheo, ukubwa, madaraka na nini, haachi mwanadamu kuyaomba hayo siku zote hivi. Lakini mwanadamu huyu, wa in massahu sharru, yakimfika mabaya, fayausun kanut, anajikatia tamaa kabisa, kwambia ah, basi ndo nishakwisha. Akiumwa tu mtu miezi 8 hajawahi kuumwa, mwaka pengine tangu umeanza huu, leo mwezi wa 7 tunamalizia, mtu hajawahi kuumwa hata kichwa tu, basi kikimkamata siku mbili tu anavyopiga kelele na mayowe na kujikatia tamaa, ah, mimi ndo nimekwisha tena, sijui hivi. Wengine ndio wasema bwana, au watu washanifanyia hivi, watu wasiopenda maendeleo ya watu na hivi na hivi, watu wakapotea na wakatoka kabisa katika Uislamu. Mtu akimpita majanga, magonjwa, ufakiri, maradhi, biashara hazikai sawa, sijui hivi, kila akienda huku, kila akijaribu huku akufunguki. Qanitun min ruhillahi wa rahmatu, ni mwenye kukata tamaa juu ya rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Tusiwe hivyo, maana yake tutambue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndio mpaji wa kila kitu, mwenye kutoa afya na nini. Kwa hiyo siku ya kikufika mrejee Allah subhanahu wa ta'ala kama ulivyokuwa unamrejea pale ambapo ulipokuwa unaomba mazuri, basi alipokufika mabaya vile vile muelekee yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kuwa na subira, muombe subira, muombe uvumilivu, lakini muombe akutatulie majanga hayo ulionayo yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na wala usijikatie tamaa. Mwanadamu huyu, wala in adhaqnahu rahmatan, tukimuonjesha rehma, tukampa mazuri, minna, kutoka kwetu sisi, min baadi dharraa massatu, baada ya majanga ali mtu kapita katika hatua nyingi ngumu kabisa, kakaa huko kafanya hivi, kila analoligusa aliendi, alafu Mungu subhanahu wa ta'ala akamfungulia. Basi wanadamu waliokuwa wasiokuwa na imani ya Allah subhanahu wa ta'ala, taona la yakulunna hadha li, utamsikia tunasema la yakulanna hadha li, utasikia akisema haya ni kutokana na mipango yangu mizuri, kwa jitihada zangu na mikakati yangu, haya yote haya ndio yamekuja. Na ndio hapo hata akija mtu kutaka msaada kidogo kwake anakuwa mkali. Kwa hiyo kwa kuona kwamba ninyi hamfikiri na kuona wengine wote waliokuwa wamekosa au vipi kwamba hawana uwezo au mipango yao ya ovyo. Kwa hiyo anasema hadha li, haya nimeyapata kutokana na mipango yangu kuwa mizuri. Haiambiwi, akatazwi mtu kupanga mipango mizuri. Panga mipango mizuri, lakini unapokipata basi tambua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye amekupa. Kwa hiyo usijitie wewe kwamba wewe hayo ni kwa mikakati yako na kuwajeuria wengine. Tena mwanadamu huyu anaendelea, wama adhunnu saata qaima, wala sifikirii kama hicho kiyama kitakuwepo. Yani haya maneno tu yanasema kila siku kiyama, tangu tumezaliwa kiyama, wazee wamekufa kiyama, mpaka leo kiyama kiyama. Wama adhunnu saata qaima, na ikitokea wala in ruji'tu ila rabbi, nikirejeshwa kwa huyo Mungu wangu, ikitokea, yani mwanadamu namna ambavyo ana, ikitokea kwamba huku tutakwenda, basi inna li indahu lalhusna, mie nitapata mazuri tu, mie nitapata mazuri, kwa kudhania kwamba aliyeishi maisha mazuri hapa duniani ndio kwamba akhera atakuwa hivyo hivyo. Mambo hayako hivyo. Yatamanna ala Allahi azza wa jalla ma isaatihi alamalu adamu alyaqin, anategemea kupata mazuri kwa Allah pamoja na kuwa na mtazamo wake mbaya na matendo yake mabaya na yakini yake mbaya, lakini anajipa moyo wa kwamba atafanikiwa kwa Mungu, kama ambavyo watu watakavyojibizana kwamba wagharratkumul amani, si tulikuwa pamoja na ninyi lakini mlidanganyikiwa ninyi. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ya ayuhan nasu ittaqu rabbakum wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a inna wa'da Allahi haqq Fala taghurrannakum alhayatu dunya wala yaghurrannakum billahi algharur. Enyi watu nyinyi, isiwadanganye, isiwahadae maisha ya duniani hapa mkahadaika. Wala yaghurrannakum billahi, wala siwahadai kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa udanganyifu ambaye shaitani hapa. Msije mkahadaika mkatamani kwamba mkafikiria huko ndio hivyo hivyo tu. Mambo hayako hivyo. Laisa biamaniyikum wala amani ahli kitabi, mambo hayako kwa matamanio yenu ninyi, wala kama wanavyotamani ahli kitabi ambao walisema lan yadkhula aljannata illa man kana hudan au nasara. Hali haiko hivyo. Man amila su'an yujza bihi, atakayefanya ubaya atalipwa kwa mujibu wa ubaya wake. Ndio ile man amila salihan falinafsihi, na waman asaa fa alayha. Kwa hiyo man amila su'an yujza bihi wa man amila su'an, basi hao Allah subhanahu wa ta'ala anasema wana malipo makubwa, ulaika yurzakuna fiha bighairi hisab, wataruzukiwa bila hisabu. Kwa hiyo tusijipe moyo kwa mafanikio ya duniani ukadhani kwamba na akhera aliyefanikiwa duniani ndio akhera atakuwa hivyo hivyo. Hali haiko hivyo. Ndio maana hapa duniani watu wanaondoka wakiwa hawana kitu, kwa sababu hata akipelekwa mtu akizikwa na nini na nini haviendi kumsaidia. Kinachoenda kumsaidia kule ni matendo yake. Kwa hiyo falanunabbi anna alladhina kafaru, tutawapa habari wale waliokufuru na wengine wote tutawajulisha bima amilu, yale walioyafanya. Malipo atakayoyapata mtu siku ile atajulishwa kwa nini unalipwa hivi. Na wale waliokufuru tutawaonesha, wanudhikannahum min adhabin ghalidh, na tutawaonyesha adhabu iliyokuwa mzito. Mwenyezi Mungu atunusuru na adhabu zake hizo. Wa huwa alkhuludu fi nari jahannam, nayo ni kukaa milele katika moto wa jahannam. Wa idha an'amna ala al-insani, na ikitokea tumemneemesha mwanadamu tukampa neema kama ambavyo alivyoeleza hapo juu, akiwa na neema mbalimbali, aradha, anatupuuzia, anapuuza kabisa, tena sio kupuuza tu, wana abijanibi, na akakaa pembezoni, akajitenga kabisa, wana akajiweka mbali kabisa, akakaa. Ibada zinafanywa na watu wasiokuwa na uwezo, maskini tu, wanyonge tu ndio wakufanya, akajitenga akajiweka mbali kabisa na Allah subhanahu. Kuna watu wakineemeka, ukimwona msikitini basi keshapigwa, mambo hayako vizuri, atakaa msikitini, tahiyatul masjidi nini na nyuradi na kila kitu. Akineemeshwa tu kidogo, Allah subhanahu wa ta'ala akimneemesha huyo msikitini haonekani. Kwa hiyo wapo watu wa namna hiyo, Mwenyezi Mungu tunamuomba asitufanye katika hawa. Kwa hiyo aradha wana abi, manake anapuuzia, akawa jeuri, akawa mbali, akajiweka, akawa jeuri kabisa. Wa idha massahu sharru, lakini yakimfika majanga mabaya yakimfika, basi fadhu duain arid, mwingi wa kuomboleza katika dua, mwingi wa kuomboleza katika dua, kuweka viapo, kuweka ahadi, kuweka nadhiri, kuweka hivi. Lakini akineemeshwa huyo anapuuzia, akasahau kabisa. Kwa hiyo lazima tusiwe. Allah anatuelezea tabia hizi za binadamu, wanadamu sio wote wako hivi, wanadamu waliokuwa waovu, wasiokuwa na yakini, wasiokuwa na imani kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndio wana tabia hizi. Kwa hiyo Allah anatutahadharisha na kujipamba na tabia hii. Kul, sema araaitum, hebu nipeni habari, in kana min indillahi, nawaambia wale watu wake Mtume SAW sallam, awaambie ikiwa haya ninayowaambia yametoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, thumma kafartum bihi, kisha ninyi mkayapinga na mkayakaidi, hali ya kuwa inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kaifa yakunu halukum, mazingira yenu yatakuwaje mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hiyo man adallu mimman huwa fi shiqaqin ba'id, ni nani basi mpotevu zaidi? Man adallu, ni nani ambaye ni mpotevu zaidi? Mimman huwa fi shiqaqin ba'id, kuliko yule aliyokuwa katika upotevu, aliyokuwa katika uasi uliokuwa mbali kabisa na haki. Bimaana la ahadan adallu minkum, hakuna ambaye aliyokuwa mpotevu zaidi kuliko ninyi ambayo mnaoyapinga yale yaliyotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na uadui wenu ambao mnaofanya. Sasa Allah anasema sanurihim ayatina, tutawadhihirishia, tutawaonesha uwezo wetu, tutawaonesha aya zetu za kuthibitisha Uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala atawaonesha wanadamu, na kweli zinaonekana mpaka hivi leo. Allah Subhanahu wa Ta'ala akikaa anatuonesha nguvu zake na uwezo wake. Kwa hiyo sanurihim ayatuna, tutawaonesha wao ayati na aya zetu, fil afaqi, katika pande zote za dunia, fi aqtari samawati wal ardi min ash-shamsi wal qamari wan nujum wal ashjari wan nabat wa ghairi dhalika min al-ajaib al-uluwiyya was-sufliya. Tutawaonesha uwezo wetu, uwezo wake Allah atatuonesha yale tunayoona hapa duniani, lakini pia katika maajabu ya kidunia. Kila siku kuna maajabu, sijui kuna maajabu saba, kuna maajabu mangapi sijui, kayaweka nani haya? Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuonesha na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala sema kuna mangapi yanayopita kwao kila siku, kam min ayati yamuruna alaiha fil ardi wa fis samaa, mbinguni na ardhini, kila siku zinawapitikia dalili za kuonesha uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wapi, wa hum anha muridun, wao wanazipuuzia. Yapo mambo mengi Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuonesha uwezo wake na ukubwa wake, lakini wanadamu hata ukijitutumua vipi, lakini bado uwezo wa Mwenyezi Mungu uko pale pale. Unaona kabisa kwamba hapa yupo tu wa kufanya haya. Na wewe unaweza ukatumia mbinu zako zote, kama daktari ukatumia utaalamu wote wa kidaktari, kama injinia ukatumia uinjinia wako wote, kama sijui mwanasheria, ala kula, ukatumia fani uwezo wako, vipaji vyako vyote, lakini bado itabakia kuna uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uliopita. Kwa hiyo Allah anatuonesha haya, na sisi sasa hivi katika zama hizi ndio tunayaona makubwa zaidi, tunayaona ya kuthibitisha uwezo wa Allah hata wafi anfusi, bali hata katika nafsi zao. Katika aya nyingine anasema fi anfusikum, na pia katika aya za Mwenyezi Mungu zingatieni, tafakarini juu za nafsi zenu ninyi wenyewe. Wa fi anfusikum ayat, kuna dalili za kutambua uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe angalia namna ambavyo sisi tulivyoumbwa tu na complication zetu katika miili yetu zilivyo. Kikiwa kinafanya tabu kiungo kimoja tu, angalia, anasema mtungi mmoja wa gesi kwa siku sijui au sijui kwa masaa mangapi, 50,000 kwa masaa tu. Sisi tunapumua miaka mingapi tunapumua? Yaani complication zilizopo katika mwili wetu, ikibidi mwanadamu afanye, Mwenyezi Mungu kaleta maafa yake katika mwili wako, basi namna unavyohangaika, mapesa yatakwisha na pengine bado ufumbuzi usipatikane, wataalamu watakwisha na ufumbuzi usipatikane. Hii ni kuonesha nafsi zetu zenyewe zinatuonesha uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiki amekiweka hivi, hiki amekiweka hivi, hiki. Na Mungu anasema ma khalqukum wala ba'thukum illa ka nafsin wahida, kuumbwa kwetu sisi na kufufuliwa ila kama kiumbe kimoja tu. Yani Mungu hatumii, hana, yani hatumii sijui raw material sijui nini process sijui kitu gani yani ya kuangalia, hakuna kitu kama hicho kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwake akitaka kufanya kun fayakun, ni kusema tu kitu fulani kiwe kinakuwa, wala hakusanyi wala hatafuti wataalamu wala nini sijui fanya hivi fanya hivi. Yeye ni kusema tu kun fayakun, kuwa kinakuwa. Kwa hiyo fi anfusikum, na katika nafsi zetu tutawaonesha uwezo wetu. Tukiangalia sisi sasa hivi leo katika miili yetu namna ilivyo complication, basi tunatambua uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata yatabayyana lahum annahu alhaq, tutawaonesha hayo mpaka iwe bainikie kwamba haya anayoyasema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni ya kweli, kwamba anna hadha alqur'ana haq, kwamba hii Qur'ani ya kweli. Ibakie jeuri kama walivyokuwa wale kina Walid ibn al-Mughira na wengine wanatambua yale ambayo anayoyasema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na wanajua ya kweli, lakini tu ile inadi, jeuri tu ndio ambayo iliyowafanya wao wasimfuate Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Basi na sisi hivyo hivyo leo Mungu anatuonesha dalili katika kila kona, yale yanayojitokeza katika ulimwengu yanaonesha uwezo wake na ukubwa wake, na kwamba atambulike yupo mwenye mamlaka ya hii dunia. Lakini pia katika maumbile yetu alivyotuumba sisi wenyewe sisi, kila mtu akijiangalia basi utaona namna gani na utaujua ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inabakia sasa jeuri ya mtu.
Awalam yakfi bi rabbika, haitoshi kwa Mola wako kwamba annahu ala kulli shay'in shahidi, kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala haiwatoshi wao juu ya kuthibikisha uwepo wa Mola wako kwamba kwake yeye Allah la yaghibu anhu shay'un fil ardi wala fis samai, hakifichikani kitu kwa Allah subhanahu wa ta'ala mbinguni na ardhini, na yeye muttala, ni mwenye kufuatilia na mwenye kuyaona. Ala kulli shay'in la takhfa alayhi khafia, hakifichikani chochote chenye kujificha kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ala, tambueni ya kwamba innahum, hakika ya wao sio hawatambui, fi miryatin min liqa'i rabbi, wapo katika mashaka na kukutana na Mola wao. Inna haulai almushrikina fi shakkin min alhisabi walba'thi waljazai. Kwa hiyo walihadha la yatafakkaruna wala yuminuna, hawana muda wa kufikiria wala kuzingatia wala kuipa akili nafasi yake ya kutafakari na kuamini, isipokuwa wao mtazamo wao tu ule walionao ndiyo ambayo wanaoyaamini, matashi yao tu. Ala, basi tambueni, innahu, hakika yake Allah subhanahu wa ta'ala, bikulli shay'in muhit, kwa kila kitu amekizinguka, yani amekizinguka, amekizidi kwa maarifa, jumlatan wa tafsila, kwa ujumla na kimoja kimoja kwa kipambanuzi. Allah subhanahu wa ta'ala anavijua hivyo. Kwa hali hiyo, fahuwa yujazihim, Mwenyezi Mungu atawalipa na kila mmoja atamlipa kwa mujibu wa matendo yake, kama tulivyoanza, man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa alaiha. Man amila salihan falinafsihi, atakayefanya amali njema basi falinafsihi, ni kwa maslahi ya kwake yeye mwenyewe. Wa man asaa fa alaiha. Kwa hiyo hapa ni mwisho wa sura yetu hii. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Nadhani itakuwa sura ya kwanza kuimaliza tangia tumemaliza mwezi wa Ramadhani. Sana huko mbele tutaona kitu cha Kiswahili kitu gani kama tutaendelea na sura. Mwaka jana tulipata mafundisho mengi kabisa, likiwepo darasa la mirathi, darasa lililopokelewa vizuri kabisa, kila waliopelekewa ile
Suleiman, umepotea tena.
ala
Umerejea.
hapo nasikika
Unasikika.
nasema
Umeishia mwaka jana darasa la mirathi.
limesaidia likawaelekeza watu wengi huko duniani kila waliopata, na mashaikhi wakazinduka kufundisha wenye uwezo wa kufundisha. Kwa hiyo tunashukuru, limeleta faida kubwa mwaka wetu ule. Tunamuomba Mwenyezi Mungu na mwaka huu pia tuyafanye yale yatakayokuwa na faida kwetu sisi. Kwa hiyo tunakaribisha michango yoyote katika darasa zetu hizi tangu tulivyoanza sura na mpaka tulipoishia. Kama mchango wote, nyongeza yoyote ipo, karibuni. Kama hakuna, basi tukafanye mambo mengine insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.